Mtazamaji wa Faida Online TV, habari za asubuhi ya leo. Ni shamra shamra za siku kubwa kabisa, sikukuu ya Eid al-Hajj, ambapo kama unavyoona katika siku ya leo tumetembelea kwenye soko kubwa la Chuno ambalo linapatikana hapa Manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, na soko hili ni soko la biashara mbalimbali. Leo tumetembelea hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wafanyabiashara, watuambie hali ya biashara hasa kwenye msimu huu wa sikukuu ipoje ukilinganisha na kipindi kingine. Lakini kama unakumbuka, soko hili ni moja kati ya soko ambalo pia limekusanya watu ama wafanyabiashara kutoka kwenye masoko mengine na kuja hapa. Wakati huo serikali iliamuru kwamba masoko mengine yote madogo madogo yaweze kuvunjwa na wafanyabiashara hawa waweze kuja hapa. Baada ya wafanyabiashara hao kuja hapa, hali ya uchangamfu wa biashara ipoje? Mimi naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Habiba Mpimbita kutoka Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Endelea kubaki nasi.
Jina langu naitwa Kitwana almaarufu Mwela, ni mkazi wa Magomeni. Biashara yangu ni kama unavyoona hapa, nauza nyanya, bilinganya, bamia.
Yeah.
Namshukuru Mungu, kazi inaenda kama inavyotakiwa. Nachokipata nashukuru Mungu.
Hali hii ya msimu wa sikukuu, biashara huwa inaongezeka kiasi gani kuwa na watu wengi pengine na kuingiza kipato?
Biashara inaongezeka kwa kiasi kikubwa na inauzika vizuri. Kwa sababu unavyoona kama nyanya kutoka 2000 mpaka 2500, kilo kutoka 2000 mpaka 3000.
Okay.
Kwa hiyo tunaombea kila siku iwe sikukuu.
Yeah. Kwa nini mnapandisha bei sasa?
Kutokana na wauzaji wenyewe, wakulima wenyewe, kwa sababu si kama walanguzi tu.
Haya.
Tunachukua biashara kwa mkulima tunauza.
Haya, mtazamaji, saa hii tumefanikisha kukutana na bi mkubwa huyo. Huyo bibi bwana anauza pilipili hapa, anauza ndimu, anauza nyanya, anauza bamia.
Nauza nzuri.
Hoho, habari za leo bi mkubwa?
Habari za leo?
Salama, unaitwa nani?
Mimi naitwa Zainabu Ahmad,
Mkazi wa wapi?
hapa hapa mjini.
Hem, tuambie hali ya biashara ipoje?
Hali ya biashara ngumu, tunasubiri wafuta wauze ufuta wao alafu wailete pesa mjini. Hali sio mzuri,
Si msimu wa sikukuu.
pamoja na msimu wa sikukuu, lakini changamoto ya biashara ngumu sana, vitu vibemba havilipi.
Mimi naitwa Misiali Marambo, ni mkazi wa Mtwara Chipuputa, ni mfanyabiashara wa nyanya. Lakini kutokana na changamoto ambazo za biashara kwa kweli kwa soko letu hili la Chuno ni ngumu sana, ila kutokana kwamba leo kama hivi kwa kuwa kuna mishemishe za sikukuu, kwa hiyo tunashukuru Mungu tunapambania hivyo hivyo.
Yes, leo naona watu ni wengi hapa na mambo kama yanakaa vizuri hivi. Vipi hali ya bei ya bidhaa mnazouza? Zimepanda bei?
Hapana, kwa kweli hazijapanda bei kutokana na mazingira yenyewe, hali yenyewe uchumi ni ngumu sana. Kwa hiyo huwezi kumpandishia bei wakati wa hali zenyewe, hela yenyewe kwamba itembei vile kwa wakati yani. Kwa hiyo lazima ukubali matokeo na hali ambayo ulionayo.
Kuna mtu anatuambia dosho limepanda kutoka 2000 mpaka 2500. Wewe unauzaje?
Mimi nauza 2500 mpaka 2000.
Mpaka 2000 unauza.
Mpaka 2000 nauza kutokana na hali yenyewe jinsi gani ilivyo.
Naitwa Hawa Joali, ni mfanyabiashara ndogo ndogo wa soko la Chuno, nauza matunda. Tunashukuru tangu tumekutana kwa masoko mengine yote tumekutana pamoja, tunashukuru saizi biashara ipo, tunauza, wateja wanaingia ndani, kasoro ndogo ndogo tu ambazo bado watu ndani hamjajaa. Soko bado linaonekana liko nje, lakini hata ndani kidogo wanaingia moja moja, tunashukuru.
Tulishuhudia kipindi cha awali mlikuwa mnalea watoto wenu tu mmelala kabisa hapa ndani, hakuna biashara kabisa. Sasa hivi mambo ni mazuri.
Sasa hivi mambo mazuri, tulikuwa tunapika mpaka ugali hapa hapa. Tunapika tunakula, lakini sasa hivi mambo mazuri, hatuna utuvu, tunauza.
Naitwa Ahmad Rashidi. Kisanii naitwa Aramoskeli, maana kidogo naimba imba.
Ndio. Wewe ni mkazi wa wapi?
Ni mkazi wa Mangamba pale.
Okay.
Yeah.
Leo tumekutana hapa soko la Chuno, ni mnunuzi?
Yeah, mimi ni mteja, ni mnunuzi.
Ushanunua nini safi?
Yeah, napata bidhaa ambazo nahitaji kwa matumizi ya leo safi. Yeah.
Hem, tuambie hali unavyoona msimu huu wa sikukuu na harakati za hapa Chuno kwenye soko kuu hili, hali ipoje?
Hali ni tofauti ila sio sana, maana kuna watu wachache. Maana tulivyozoea siku za sikukuu zote kunakuwa na namba kubwa ya watu, ila leo ni namba ndogo, lakini inapendeza kadri ya uwezo wake.
Unadhani kwa nini?
Kutokana na sikukuu iliyokuwepo ni sikukuu kama ya kiutu uzima, ya uchinjaji na nini. Kwa hiyo haihusishi sana na masuala ya bidhaa, yani watu wengi hawafuatilii.
Mtazamaji wa Faida Online TV, saa hii tumeingia kwenye moja kati ya mabucha ya nyama ambayo yanapatikana kwenye soko hili la Chuno kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wauzaji, watuambie hali ya biashara hasa msimu huu wa sikukuu ipoje. Oya mzee, mambo vipi?
Naam. Shwari kabisa.
Uko poa?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Alex Kayombo.
Mkazi wa wapi?
Mkazi wa Mbeya, ila hapa nipo kikazi zaidi.
Mzee, biashara unajua Mbeya nyama nyama nini?
Uhakika ise unyama mwingi.
Unyama. Sasa mtu ambie hali ya biashara hasa ya nyama msimu wa sikukuu hali ipoje?
Ndio. Uuzaji umepungua kidogo.
Nyanya hamjapandisha bei?
Nyama hatujapandisha bei, bei ni ile ile.
Kilo shilingi ngapi?
Kilo 9,000.
Ilikuwa 8,000 unajua. Mbona kama kuna buku juu hapo mzee?
Kama unavyojua tozo zimeongezeka na tunasapoti serikali yetu kama kawaida, kwa hiyo buku sio kubwa, lazima tubalance hivyo.
Kwa hiyo mambo yanaenda vizuri lakini.
Mambo yanaenda vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu.
Mimi nikushukuru sana.
Safi sana kabisa ise.
Bana, tunaambiwa buku wameongeza, ilikuwa 8,000 sasa hivi ni shilingi 9,000, lakini kwa sababu ya harakati za sikukuu hii ya Eid al-Hajj, na hii ni sikukuu ya kuchinja. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajabahatika kuchinja lazima ufike buchani kama hivi, tafuta nyama, nenda kale na familia.
Kwa jina mimi naitwa Malki Hashim Sendekwa, ni mkazi wa hapa Mtwara. Biashara zangu ni tikiti, nanasi, machungwa.
Hali ya biashara ipoje msimu wa sikukuu?
Hali ya biashara sio mbaya, sawa, sio mbaya, ni kawaida tu. Utofauti ni mdogo na ile Idi ya Elfitri. Maana siku zote na watu saizi wametoka msikitini kidogo, harakati za kuchinja hapa na pale. La waga Idi nyingine zile wakitoka tu basi vurugu mtindo mmoja. Na jana siku moja kabla ya sikukuu na kunakuwa na hali nzuri ya biashara.
Kwa hiyo jana amepiga sana hela.
Jana tumepiga hela na leo mdogo mdogo hivi. Hapa wakirudi watu ndio wanarudi, si unaona watu kama wewe wanarudi nini? Basi biashara inachangamka tena. Sema saa 4 saa 5 tu mwisho kwa hizi siku za sikukuu.
Sawa, tumeona kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao wametoka Sokobati, wengine wametoka Sabasaba wakaletwa hapa. Baada ya wafanyabiashara kuja kuongeza nguvu hapa, hali ipoje biashara?
Hali sio mbaya.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, tumemalizana na baadhi ya wanunuzi na wafanyabiashara wa soko hili la Chuno ambalo linapatikana hapa manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, ambapo siku ya leo tumetembelea kwa ajili ya kuweza kuzungumza nao wakituambia kwa upande wao hali ya biashara ipoje hasa kwenye msimu huu wa sikukuu ya Eid al-Hajj, na wengi wamezungumzia kwamba biashara inaenda vizuri ukilinganisha na hapo awali. Lakini pia kama nakumbuka, serikali pia ilikuwa imewahamisha baadhi ya wafanyabiashara kutoka soko la Sabasaba na soko Bati ambalo linapatikana kule Magomeni kwa ajili ya kuweza kuja kuongeza nguvu kwenye soko hili. Hatimaye tunaambia biashara sasa hivi iko sawa kwa sababu watu wanakuja kufuata biashara na wanafuata bidhaa ambazo wanaweza kuzipata zote wanazozihitaji kwa wakati mmoja. Kutoka hapa kwenye soko hili la Chuno, manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na mwenzangu ni Habiba Mpimbita kutoka Faida Online TV. Nikukumbusha kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri. Idi Mubarak.